Siwezi kuwa mtabiri, siwezi kuwa mtabiri wa kusema itafanikiwa kwa kiasi gani, lakini niseme mambo matatu. Kwanza, nimekuja kwenye uzinduzi wa Dira 2050 baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Mwaka jana wakati nilikuwa bado mwenyekiti wa Chadema, ni mojawapo ya watu ambao tulitoa maoni na ikawa ni vema tu kama nilitoa maoni basi tuone na maoni yetu yamepokelewa kwa kiwango kipi. Sasa taifa lolote linapokuwa linajitafutia dira, mahali pa kwanza pa kuanzia ni tumekosea wapi. Kama hakuna confession tumekosea wapi, na pakawepo utashi wa dhamira ya moyo kabisa kabisa wa kurekebisha ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kuhoji mamilioni ya watu wakati ninyi ambao mmeshika dhamana hamjawa na political will ama utashi wa kisiasa, inakuwa is a non-starter. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo ni kweli timu hii imefanya kazi kubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, wamefanya kazi kubwa, hiyo sikatai. Lakini ili kazi hii ikafanikiwe, lazima wale ambao wana dhamana kwa taifa wakiri na wawe wa kweli pale ambako walikosea, wasione shida kusema hapa tulikosea na sasa twendeni mbele pamoja, wayafikie makundi mengine ambayo yanajiona pengine yametengwa ama hayatendewi haki, aidha kwenye makundi ya kisiasa au makundi ya kijamii, kwa sababu dira, maana ya dira ya taifa inatakiwa mwanze wote kwa pamoja, makundi yote ya feel kwamba nayo yana stake, na kama wale waliopo kwenye madaraka walipokosea, wanapokiri kwamba hapa tulikosea, basi inakuwa rahisi kuwaleta wengine wasema okay, madamu hawa wamekiri makosa yao na sasa wanataka tutafute mwanzo bora wa kwenda mbele, basi yale mabaya tuyaache, tuyachukue mapya, tuende nayo mbele.